Askofu sasa. Kamwambia ndio, nashukuru kwa malezi yenu na kwa miongozo yenu. Kaniambia, unakumbuka ulikuwa unalala sana kwenye kipindi changu. Nikamwambia, mwalimu, samahani sana kama nilikuwa nakukwaza au kama nilikuwa nakuumiza. Sema, no, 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 haina shida. Basi tukaendelea kuongea mambo mengine. Baada ya kumaliza mawasiliano hayo, na mpaka leo sentensi hii inanifikirisha, kwa nini mwalimu wangu aniambie hivi? Unakumbuka ulikuwa unalala sana kwenye kipindi changu? Na kweli nilikuwa napiga usingizi. Ingawa somo lake nilifaulu. Kumbe nilipokuwa naendelea kutafakari, na mpaka leo hii nikiendelea kutafakari, ni kwamba hata kama umefikia hatua fulani ya maisha, uwe shemasi, sasa unaenda kuwa mapadre, uwe umemaliza mwaka wa tatu teolojia, unaenda kuanza sasa uchungaji, uwe askofu, utambue kwamba kuna watu tena wengi wanakufahamu vizuri sana, na hilo utambue. Unapofika shemasi kuelekea upadre, pengine hata upadre, unaweza kusahau hilo, na hata unapokwea zaidi unaweza kusahau hilo. Yule mwalimu alikuwa ananikumbusha kwamba kuna watu wanakufahamu wewe vizuri sana toka udogo wako mpaka sasa hivi. Wanafahamu mahangaiko yako, wanafahamu mapungufu yako, wanafahamu madhaifu yako, wanafahamu hata mazuri yako pia. Ndivyo ilivyo kwa hawa walezi wenu. Alichotaka kuniambia pia yule mwalimu wangu katika tafakari yangu ni kwamba uwe mnyenyekevu hata katika hatua hii ya maisha uliyofikia. Usiwe kiburi, usijikweze. Hata wewe kufikia ushemasi, tambua wapo na wengi sana wanakufahamu, na usifikiri pale sasa malezi ndo basi. Uwe mnyenyekevu. Na hata anapoelekea hatua hii ya upadre, kuwekewa mikono sasa kama mapadre, uwe mnyenyekevu, usiwe kiburi, usijikweze. Tambua hatukuja na kitu chochote. Maana Mtakatifu Paulo anasema, una nini wewe ambacho hukupewa? Yote ni kwa upendo, ni kwa huruma na ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
La upadre unaloliendea sio mwisho wa malezi. Ordination does not mark a finish line. Not at all. Maana unapaswa uendelee kuwa mnyenyekevu katika utumishi wako. Usiseme kwamba eti nimepadrishwa kwa sababu nilishapitia malezi, nimemaliza malezi, ndio maana nimepadrishwa, ndio maana nimepewa ushemasi, ndio maana nimepewa upadre. Yanaendelea. Wapo wale ambao wanapofikia daraja la upadre wanaona kwamba wamemaliza. Wengine wanaanzia ushemasi tu, kirudi hapa tayari uko shemasi, unaona seminari au frateli, dogo sana kwake, yeye amemaliza. Pengine hata mlezi simwambie chochote, yeye ndio kila kitu. Anajiona kwamba hakuna kusoma tena, hakuna kusali tena, hakuna kujifunza, hakuna kusoma tena, hakuna tena kufanya mazoezi ya kiroho, hakuna tena ya simple lifestyle. Padre mmoja mpya, mwaka wa kwanza tu, hii mitindo yetu ya siku hizi, mapadre mpya anatafutiwa gari, tafutiwa gari nzuri, akaweka na ile tinted yake, yaani alijikweza hivi. Yule ambaye alisoma naye alimwacha, na hata mapadre wengine na waumini walei, akiwa kwenye gari yake kutoka kumsalimia, anashusha kioo kidogo, anatoa vidole tu kwa juu pale. Sasa kula kufundisha miaka yote, anakusalimia, unafungua kidogo kidogo, unatoa vidole. Ni true story, ni kweli kabisa. Kwa watu wakawa bwana, tumwache. Nasahau kwamba alilala kwenye somo la canon law, alikuwa analala. Walezi wanamfahamu, wengi wanamfahamu. Wao wanafikiri malezi ni kwa seminari tu. Mimi nimeshakuwa shemasi, nimeshakuwa padre, nimeshakuwa askofu. Mtakatifu Yustino, msomi mbobezi katika falsafa, aliyepita chini ya walimu mashuhuri wa wakati ule, na hata alipohitimu na kuwa mtu mzima hakuacha kusoma maandiko ya wanafalsafa wakubwa kama Socrates na Plato. Hakuacha. Alisoma pia Biblia na maandishi ya Kikristo. Zaidi sana hakuacha kuwa mnyenyekevu na kupata ushauri na kuwauliza mapadre na viongozi na Wakristo hata kwa kawaida kabisa, wala hakuacha. Alifanya hivyo. Alikuwa mnyenyekevu hivi, hakujikweza Na wala hakuwa na hila ndani yake kama ya wale tuliowasikia katika Injili waliomhoji Yesu juu ya mamlaka ya kutenda aliyokuwa anatenda. Mnyenyekevu sana. Viongozi wa Kirumi wa enzi zile kabisa mwanzo, yule kiongozi alikuwa anavaa kama sisi hivi, tumetoa toa huko. Kulipokuwa na hafla rasmi ambayo yeye kama kiongozi sasa alipaswa atoke na kwenda kuhutubia na kwenda kuongoza na kuongea, kabla ya kuvishwa lile kofia lake, kuwa na mpango kama jamaa huyo anayemvisha hapa. Wakati huyo anamvisha, alikuwa anamwambia maneno sikioni kwa chini, anamwambia, "Remember you are just a human being." Kumbuka wewe ni binadamu. Tena alikuwa anamwambia kwa Kilatini, na maneno haya alitaka amkumbushe yule kiongozi kwamba wapo usisimame kusimama mbele za watu kujifanya wewe kama Mungu. Remember you're just a human being. Na hayo maneno ya kuingia wewe shemasi katika safari yako hii, hata utakuwa padre na mbele ya safari, wewe ni binadamu, na kama binadamu manake wewe ni dhaifu. Sisi wote ni dhaifu. Haisemi uishi na kufuata principles na taratibu. Yale yale aliyoniambia mwalimu wangu, uwe mnyenyekevu, uniambia uko unalala, siwe kiburi. Mtakatifu Yustino, hayo yalisaidia kujua ukweli, kuishi na kusimamia ukweli mpaka dakika za mwisho. Na hata alipoambiwa aukane ukweli huu, kuabudu miungu mingine ya ajabu, yeye alisema hakuna mtu mwenye akili anayetaka kubadili ukweli kuwa uongo. Sisi ni Wakristo, hatuwezi kutoa sadaka kwa miungu ya uongo. Alibaki katika kusimamia ukweli kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa rahisi kwake kujifunza na kubaki katika ukweli. Ni vijana wa shemasi, hata ninyi mnakwenda kuanza uchungaji, muwe makini sana katika ulimwengu wa sasa. Usikubali upuuzi unaoharibu ukweli kuhusu imani yetu upite machoni pako bila kutetea. Simama imara katika kutetea ukweli, na msiende kuingia kwenye ujinga, ujinga wa kutafuta fedha kwa haraka. Ingia kwenye mambo ya ajabu ajabu. Wewe unataka uishi kifahari, penda kuishi kifahari, Utaingizwa kwenye vitu vya ajabu, pengine hautapata, na hata kama utapata, mwishowe utaambulia fedheha. Simama imara. Tunapadilishwa au unapata daraja ya upadre kwa ajili ya utumishi kwa kanisa na kuendeleza utume wa Bwana. Ndio maana bado tunahitaji malezi, bado unahitaji kujitathmini kila siku ya utumishi wako, na unyenyekevu huu utakusaidia kupata nguvu mpya ya kutekeleza utume wako na kukwepa kuonekana kwamba wewe ni boss au wewe ni kila kitu. Ninawasihi ninyi mashemasi kwamba mkaishi vizuri na watu, na zaidi sana mkaishi vizuri na mapadre wenzenu. Mkipendana ninyi kwa ninyi, watu mtakaowahudumia watatambua kwamba ninyi sio wazushi, bali ni wafuasi halali wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na unapokuwa huko, usitumie nguvu sana kujificha, kuficha utambulisho wako. Naona ingia maeneo mengine hawataki kufahamika kama wao ni mapadre, watakujua tu. Chakuwa mbele ya waumini, kuwasomea ibada ya misa takatifu, kuwahubiria hata usiku, tembee umevaa kofia na koti ndefu, tembeaji yako ni padre yule. Hata ufanyeje, wewe usitumie nguvu nyingi kujificha. Namna yako ya kuvaa, muda unaofanya mambo yako, usiku giza totoro, watakujua tu. Watu unaoshirikiana nao, wale wasiri wako. Kumbuka Mzaburi anapotuonya, niende wapi mbali na uso wako? Nikikimbilia mlimani, wewe upo. Popote pale, yeye yupo. Huwezi hata utumie nguvu namna gani. Cha msingi, baki katika misingi na taratibu ya utume wako, ya utumishi wako, na watu watakuombea sana. Watu wetu ni watu wema sana. Unapodhani watu hawajakuona, ni kwamba wewe haujawaona watu. Si kwamba wao hawajakuona, ila wewe hujawaona. Kuna paroko mmoja alienda Kigamboni kwa pikipiki. Wakati anarudi kwenye pori kidogo fulani, kulikuwa na kashimo hivi, yeye hakukiona kile kashimo. Fika pale na pikipiki akadondoka, akaamka haraka haraka, akajipangusa hivi, anaangalia huku na huku, hawajaniona, kaondoka zake. Jioni katoka darasa la pili la tatu, kaparokia, baba paroko, pole sana. Pole ya nini? Ulidondoka na pikipiki pale. Nafikiri kwamba watu hawaoni, ila wewe ndio huwaoni watu.
Na hii si kwa mashemasi tu, si kwa hawa watakaokuwa mapadre, wewe utakayekwenda mwaka wa uchungaji, ambao mwaka wa uchungaji unaachiwa kila kitu. Subiri kijana wangu siku yako nimpe sehemu, naachiwa kila kitu. Kuna wale mavazi ya kichokozi wanakuja, unatafutia cheti cha ubatizo. Unahangaika pale ofisini kutafuta cheti cha ubatizo, mzao mawazo yako pale, unahangaika hiki, atakuja kuchukua siku nyingine. Unapaswa kujitathmini kila siku, kila wakati na kusimama imara katika yale ambayo umefundishwa, yale ambayo unaamini, yale ambayo umetumwa, na uwe mnyenyekevu daima. Ninawatakia mashemasi matayarisho mema ya kupokea na kutimiza wajibu huu, utumishi huu mkubwa, mzito, lakini wenye kujisadaka. Hata hivyo, ni utumishi wenye baraka tele. Nawatakia wale mwaka wa tatu teolojia matayarisho mema ya kwenda kuanza mwaka wa uchungaji, mwaka wa kujifunza, mwaka wa kusali zaidi, mwaka wa kujitathmini zaidi. Na nawatakia wote matayarisho mema ya mitihani yenu. Tumsifu Yesu Kristo.